Naam, hali gani mtazamaji wa M15 TV, karibu kwenye nambari 15 muhimu zaidi kwenye maisha yako. Karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo. Ni asubuhi nyingine tulivu, Jumatatu fulani vya tarehe 28 tuko hapa Posta Station katikati ya jiji la Dar es Salaam, naweza kusema hivyo. Tuko na mzee wangu hapa, mzee Chembela kwa ajili ya kwenda kuzungumza mengi mazuri ya kimichezo, lakini kubwa kuhusiana na klabu yake ya Young Africans mara baada ya Yanga kumshusha kiungo mshambuliaji jezi nambari 8 Lassine Kouma. Yeye kama mzee Chembela amempokeaje kwanza mshambuliaji huyu bwana? Mzee Chembela, kwanza heshima.
Ndo nini sasa heshima yako? Umesema hujaniamkia marahaba eh.
Salamu. Shikamoo.
Heshima yako sijui ya nini.
Mama anaenda lakini.
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Wananchi mnazidi kunawili.
Tusinawili vipi?
Mvaa kitu cha ubingwa hivi.
Bingwa wewe.
Hizi dalili.
Si kitu rahisi hiki. Si kitu rahisi kukitia mwilini.
Acha bwana.
Nakwambia hivyo hivyo.
Hii hapa hii.
Si kitu rahisi kukitia mwilini.
Jezi ya ubingwa.
Wewe si unaona haina watu wengi wanovaa.
Natamba tu wenyewe.
Watu wachache tu ndio wanovaa.
50,000 nasikia. Ukavuta mzigo.
Nikavuta mzigo nikatia mwilini. Ehe.
Sawa, Mzee Chembela, yako mengi sana ambayo yamejiri kwenye ulimwengu wa michezo hususan klabu yenu ya Young Africans. Usajili wa Lassine Kouma pengine umeusikia na kwa namna ambayo umefuatilia, ni mchezaji ambaye unahisi kweli anaenda kutibu matatizo ambayo Young Africans walikuwa nao kwenye safu ya ushambuliaji hususan kwenye nafasi ya kiungo?
Mimi sikiza nikwambie, mimi na kitu kimoja, ndio maana kila siku mimi nakwambia mimi niko sawa.
Sawa sawa.
Mimi huwa namkubali mtu kwa kumuona kwanza anafanya ile kazi.
Sawa sawa.
Siwezi kumkubali mtu wakati alikuwa anafanya vizuri huko, kaja huku vile vile atafanya vizuri, kwa sababu walikuja wengi wamefeli.
Kweli.
Umeona, walikuja wengi wamefeli. Walikuja wachezaji kutoka Kenya wakaingia Simba wakafeli. Tumekuja tumempata yule nini forward, tukasema kwamba tumepata forward huyu nani huyu huyu wa Yanga huyu mtoto mwenye alokuja sasa hivi nani huyu?
Yupi? Wa sasa hivi Dube au?
Ah, sio Dube.
Ikangalombo.
Ikangalombo. Tumemsifia, tumepiga kelele, tumeshangilia, lakini bado hajatuonyesha chochote.
Sawa sawa.
Sasa mimi nina kawaida kwamba kwanza nimuone mtu, alafu baadaye ukija kuniuliza nitakujibu.
Sawa sawa.
Na hilo ndo kawaida yangu.
Sawa sawa.
Hata ligi baada ya mechi 4 ukiniuliza nitakujibu.
Sawa sawa. Kwa sasa hivi kumzungumzia japo kwa uchache unaona ni noma, usije wasiwasi akakuandama.
Yule ni mchezaji mzuri alikotoka, lakini sasa kaja kwenye ligi ya Tanzania. Tumsubiri tumwangalie mechi 3 4, umeona pale ndio tunaenda kumpa sifa. Huwezi kumpa sifa mtu wakati hajapika hata chakula ukaonja chakula chenyewe kizuri au vipi? Sasa unampa sifa ya nini?
Lakini wanamsifia sana.
Hakusifiwa kawaida. Kwani wewe huwezi kumuona mtu anamsifia mwanamke afu kupika hajui?
Kweli bwana.
Yeah?
Sahihi.
Tunataka kwamba aje atupikie chakula tuone.
Kizuri. Yaliyomo yamo.
Yanafanana na yule aliondoka, hata kama hayafanani lakini yako robo tatu yake.
Sawa sawa.
Umeona, ukose robo iliyokuwa lakini robo tatu yake yapo.
Sawa sawa.
Mimi siwezi kusifia hivi hivi, hapo akija kifeli.
Chali.
Hivi sasa hivi watu ukiwauliza kuhusu Ikangalombo wanasemaje watu wa Yanga?
Kimya.
Lakini alipokuja shangwe shangwe kubwa sana.
Mlimpaka sana. Mkasema yule sijui ni Mpanzu nini?
Mimi bwana, mimi kama Hersi angemchukua Mpanzu mimi alinifurahisha sana.
Kama?
Kama angemchukua Mpanzu, yani mimi raha kubwa sana sana, kwa sababu pale mbele pangekuwa moto, nyuma moto.
Ungefurahi. Mnahusishwa naye lakini. Kudadade.
Sasa sijui wapi wangepita njia gani.
Dada hapo katikati ndo kabisa.
Hapa fai kabisa, hapa fai.
Ndo hapa pitiki. Kama shiwezekana.
Lakini nataka amchukue yule Mpanzu yule.
Kwa unataka Mpanzu.
Kwa sababu winga Mpanzu, winga nini Pacome, katikati pale wanakaa wale wauni wale wa kuwekea kwenye nyavu tu wale kawaida.
Kazi yao ni kupasia kwenye nyavu. Mzee Chembela, ziko story nyingi ambazo za Mpanzu kwenda Young Africans, ingawa watu wanasema hii deal ni ngumu. Unaona kuna uwezekano wa Young Africans kumpata Mpanzu kweli?
Dili sio ngumu, labda Yanga wenyewe wakatae.
Deal?
Sio ngumu.
Labda watoe hela.
Yanga wenyewe wakatae. Kama watakataa kumchukua basi, lakini sio kuwa kuna ugumu gani? Kwa sababu mimi nakumbuka Kuna siku nilichezea chezea simu nikasikia anaulizwa yule nini wakala wake. Eh bana, hebu tuambie, mbona tunasikia 1 2 3 inakuwaje? Anasema sawa, mchezaji wangu kishamaliza. Kwa sababu mchezaji wake alisajili miezi 6. Wao wanasema miaka miwili, mwaka mmoja, lakini anachojua yeye miezi 6.
Na mkataba ushaisha.
Mwisho wa ligi ndio mwisho wa mkataba wake. Akazungumza kwamba huyu mchezaji kwanza alitakiwa na Yanga. Mimi nikamwambia huyu mchezaji kwamba anakwenda kufanya majaribio. Alipokwenda kufanya majaribio kule hapo feri, Yanga wamestop wakamwacha. Simba ndo wakaja wakamchukua dirisha dogo, lakini kwa miezi 6, sio mwaka wala sio miaka miwili. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi iko free. Yoyote anayekuja akataja, akija Simba, akija Yanga, akija Azam, Singida, mimi nitawapa tukikubaliana. Sasa ndio na maana nakwambia kama Hersi atakuwa hamtaki sawa, lakini sio tu swala la hela.
Kumbe kuna uwezekano Mpanzu akacheza Yanga kama Yanga wakitaka.
Uwezekano upo. Kama atataka Yanga, uwezekano upo.
Simba atakuwa tayari kumwachia.
Free.
Kumbe ni free agent.
Sasa ligi hii imeisha ligi na yeye hana mkataba na Simba, watu wanasema tu.
Na hajarudi toka ameenda likizo.
Sasa anarudi kuja wapi?
Wanasema Simba mchezaji wao.
Anarudi kuja wapi? Mchezaji wao kivipi? Wakala wake anakuambia miezi 6. Wewe unasema mchezaji wako kivipi?
Kwa sababu zipi?
Hiyo ni dalili ya kukosa na ya kufeli. Wafanye sasa hivi pilika kama wanamtaka, wafanye pilika sasa hivi.
Ndio wamsajili.
Wamsajili.
Hiyo miaka miwili wanaosema.
Wamsajili. Unajua Yanga wana akili. Yanga huwa wanawasajili wachezaji kabla hata ligi kuisha. Wanakuwa tayari washaanguka.
Washamalizana nao.
Umeona hiyo? Lakini sasa wao hawajui.
Unawapa siri.
Hawajui hilo.
Kumbe huenda sasa na hiki kinachoendelea, mara Mpanzu hajarudi kambini, mara hataki kurudi, huenda kuna namna ambavyo Yanga mshapindua meza.
Mimi nakwambiaje? Kama Hersi anamtaka yule mtoto atamchukua. Hersi hata akimtaka nini ni Mohamed Mo kumsajili atamchukua.
Mohamed Hussein.
Mohamed Mo.
Mohamed Mo. Mo Dewji.
Mo Dewji. Nakwambia Siaje pale akae tu kwenye benchi.
anamsajili vipi tajiri sasa? Hata Mo anacheza nini?
Akae kwenye benchi.
Basi tu mwakomo. Mnawatakia ubaya.
Kulia tunamchukua tajiri yao. Kwa sababu uwezo tunao na akili ya kumchukua mtu tunayo Na nguvu tunayo.
Na nguvu pia mnayo.
Wao wenyewe wanamuita mkatili ujue. Wao wenyewe Simba wanamuita Hersi mkatili.
Kubali.
Wanakubali wanamuita mkatili. Anambia hakuna mtu mkatili kama yule Hersi. Na kweli akilitaka jambo lake halifeli.
Anawanyosha.
Anaonyesha vibaya sana.
Sawa sawa. Mzee Shembela, pengine labda kuelekea michuano hii ya CHAN hapa, watu wengi wanategemea kwamba baadhi ya vilabu vitafanya usajili kutokana na wachezaji hao ambao watawaona hapa CHAN, wengine wanahusisha na wachezaji wa ndani hususan Faisal Salum kwenda Simba. Ili unalizungumzia?
Mimi nasemaje? Mimi mpaka sasa hivi na kawaida moja, nakuambia ukweli, mimi na kawaida moja. Tetesi mimi wasizikubali.
Hamza Kiguru.
Kwa sababu tetesi ni sawa sawa na siasa. Siasa ni ukweli unaofanana, yani uongo unaofanana na ukweli. Umeona? Sasa hii wanaozungumza zungumza mimi naona bado sijakuwa na uhakika. Lakini asilimia fulani nasikia kwamba tayari kisha saini Yanga Faisal.
Vingine vya uongo.
Sasa sijui Sijui tena.
Faisal Yanga.
Ninaposikia lakini. Umeona na nukuu ninaposikia. Tayari.
Una uhakika.
Na huyu Mpanzu nasikia tayari miaka miwili. Kwa sababu watu wanaosema hao ni watu machawa na watu wa ndani.
Machawa ila wa ndani.
Wa ndani.
Kwa hizo za uhakika.
Kwa hiyo ina maana kwamba kama wamesema kasaini miaka miwili Mpanzu, basi inawezekana kweli. Unajua sasa nikwambie, jambo akija akilizungumza yule mtoto yule Manara.
Ayaji Manara.
Manara akilizungumza jambo ujue ni kweli.
Sio uongo.
Halina uongo. Hana propaganda yule. Akilizungumza Manara ni kweli, na Manara akishakwambia amekaa kwenye TV yake anakwambia Mpanzu tayari mali ya Yanga miaka miwili. Unasemaje? Na kama anagoma kuja, atakuja lini?
Hapo ya maswali mmekuwa.
Anaweza akaja kwenye ile nini? Siku ya wananchi akaja akatua tu pum, anaonyeshwa pale mbele.
Unasemaje?
Mtakuwa mmewaliza sana.
Hiyo ndio ilivyo.
Elie Mpanzu kibisa ndani ya Yanga Afrika.
Sasa nakwambia wajina wake Ali Kamwe. Wajina wake. Wajina wake.
Au na tukuite Mzee Chembela Mpanzu.
Mimi usiniite Mzee Chembela Mpanzu. Mimi naitwa Mohamed Salum Chembela, au ukipenda niite Mzee wa Kibuyu basi. Kwa sababu vitu ninavificha ficha kwenye kibuyu.
Kuna vitu ushavificha.
Vipo kabisa. Wewe nimekwambia baada ya mechi 4 za ligi kama uhai upo nitafute. Nikwambie. Nikwambie. Kuna mtu mmoja nilimwambia vikombe vyote sisi tunachukua vyote. Bwana mdogo gani sijui alinioje, nikamwambia vikombe vyote tunachukua. Simba hapati hata kikombe hiki. Vyote kakosa.
Vyote umechukua. Na mmeanza safari
kakosa, vya ndani mimi nimekomba vyote. Na ninamsubiri kwenye ngao nimkungute naye vile vile. Si ngao.
Wanasema amesajili kwa ajili ya kuwafunga nyinyi kwenye ngao. Wanasema amesajili sana.
Mimi nakwambia wale hawatufungi. Na kuhakikishia leo kabla mechi haijachezwa Simba hawatufungi.
Mzee wa Kibuyu.
Hawatufungi. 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 Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 28.
Nakwambia wale hawatufungi. Hawana uwezo wa kutufunga. Nakwambia kweli hawana uwezo wa kutufunga.
Simba.
Wewe ukitaka kuhakikisha kwamba wale hawana uwezo wa kutufunga, chukua gazeti la leo, angalia kikosi cha kwanza, angalia kikosi cha pili. Wanapita wapi wale, wana watu gani wa kupita? Ha? Angalia kikosi cha kwanza, au angalia kikosi cha pili. Wanapita wapi wale?
Wao wachague wacheze na kipi?
Wachague wacheze na kikosi kipi pale? Na wote mafundi walikuwa. Ndio nakwambiaje wale hawatufungi. Babu hawatufungi wale.
Huo hakika kabisa.
Nakwambia kabisa kabisa. Na watu wanaandaa kwenda kwenye kambi sasa hivi. Natakiwa wakae kambini wawivye. Yule bwana mdogo yule kocha yule anataka akae nao kwa muda mrefu waive. Umeona? Waive wale. Sasa wale wanatufungaje sasa?
Hawezi kutufunga. Sasa hivi uhakika.
Uhakika.
Sawa, Mzee Chembela bwana, tumezungumza mengi ya kimichezo, lakini neno moja kwa Watanzania kuelekea michuano ya CHAN.
Mimi bwana nazungumza, tukae tuangalie. Umeona tunafika wapi, tuwashangilie wachezaji wetu, tuwape moyo, umeona. Lakini Kisugu kuna maneno kayasema, lakini nimeona kama mwendawazimu.
Maneno gani?
Huwezi kusema iwe isiwe mwaka huu tunafanya maajabu tunachukua kombe hili. Si kweli. Ukimwona kwamba mtu sio mwanamichezo yule, sawa, huwezi kumkatisha tamaa mtu, lakini huwezi kuzungumza vile.
Kwamba iwe isiwe lazima Kwa hamna ushindani.
iwe isiwe lazima tuchukue kombe. Feli ndio maana kafeli kabaki na kombe la bati yule. Kwa maneno yake ya kijinga jinga. Kafeli kabaki na kombe la bati. Sasa alikuwa anatembea na kombe la bati yule. Sasa ina maana kwamba vikombe vyote kakosa, kabaki na kombe lake la bati.
Watu wasijipe imani kwamba Taifa Stars
Imani. Sema tuangalie itakavyotokea ndio itakavyokuwa. Lakini wewe usemi iwe isiwe. Hao wengine wanakuja kufanya nini? Ina maana wewe una uwezo mkubwa tofauti na wale. Tanzania ni timu yetu. Umeona? Lakini wajitahidi makocha pamoja na wachezaji wao. Umeona, ili tutoe aibu kwa sababu mashindano yanaanzia kwetu. Isiwe tena tunatoka mapema. Tukitoka mapema ni aibu.
Tujikaze.
Tujikaze ili hata kama tutakosa lakini tukosee huko mbele.
Sawa sawa.
Tukosee huko mbele.
Sawa, nashukuru sana.
Nasema tuwe pamoja, tuishangilie timu yetu ili ifanye vizuri.